Habari za asubuhi, ni buheri umzima wa afya. Karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa asubuhi ya leo kutokea nchini Tanzania. Miongoni kati ya habari kubwa iliyoandikwa kwenye magazeti mengi ni kuhusiana na bajeti ya kilimo pamoja na uchaguzi, mpango wa taifa na mwelekeo mpya wa bajeti, kuongeza thamani ya kilimo, kuboresha maisha ya vijiji na uchaguzi. Kitila aahidi ajira mpya 160,107 kuzalishwa. Tanukuu kile ambacho amekiandika Profesa Kitila Mkumbo kuhusiana na hii habari ya bajeti ya kilimo pamoja na uchaguzi. Kufikia shabaha, msukumo utawekwa katika kuongeza tija ya uzalishaji na uongezaji thamani katika sekta za kilimo, ufugaji, uvuvi, misitu na madini, kuchochea na kuboresha ubora wa elimu na mafunzo katika ngazi zote. Mikakati ya serikali ni kuboresha kilimo ikiwa ni pamoja na usindikaji wa mazao ili kuongeza thamani na kukuza uchumi wa watu. Uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwaka 2025 ni miongoni mwa matukio yatakayotumia fedha nyingi kwenye bajeti mpya. Mwisho wa nukuu ya Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo kuhusiana na hii taarifa ya bajeti ya kilimo pamoja na uchaguzi. Kichwa kingine cha habari kilichoandikwa leo katika gazeti hili la Mwananchi limeandika wananchi vigogo waliohusika na ufisadi, ripoti ya CAG watajwe. Nataka kufahamu zaidi undani wa taarifa hii, kamata gazeti Mwananchi, nenda katika kurasa ya pili. Mzee wa baraza asimamia kesi, sababu zaanikwa. Walimu wasota mishahara miaka 11 shule ya wazazi. Habari imeandikwa katika kurasa ya 20 ya gazeti hili la Mwananchi. ACT yalalamika kufanyiwa rafu, zeki ya ishangaa. Ufaulu wa temo wanafunzi 200 mfuko wa Samia. Siri Uingereza kuja kuwekeza zaidi Tanzania. Mambo manne kukuza uchumi wa gesi asilia. Utakufahamu zaidi kamata gazeti Mwananchi, nenda katika kurasa ya 9. Habari imeandikwa hapo. Siku 462 za mateso ya Profesa J kitandani. Utaka kufahamu zaidi kuhusiana na hii habari ya Profesa J, kamata gazeti Mwananchi, nenda katika ukurasa wa 3, imeandikwa hapo. Moja kwa moja na kamata gazeti Nipashe mkononi mwangu limeandika kilio mikopo elimu ya juu, walalama ni kiduchu haiendani na mahitaji ya vyuo, yatima wa tasafu akwama nyumbani. Habari unaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe asubuhi ya leo. India yazindua chuo Zanzibar kujenga hospitali ya Apollo Bara. Walimu walioadhibiwa kwa wimbo wa Zuchu watetewa bungeni. Waisraeli waigawa Gaza pande mbili. Dedi akamatwa apelekwa Kigoma. Deni la serikali lafika trilioni 82. Habari ukitaka kuifahamu zaidi kamata au gazeti Nipashe, nenda katika ukurasa wa pili, imeandikwa hapo. Adha ya usafiri, abiria wang'ang'ania hadi kwenye kichwa treni da. Habari imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Nipashe asubuhi ya leo. Moja kwa moja na kamata gazeti Habari Leo mkononi mwangu limeandika bajeti ijayo kufikia trilioni 47.4, trilioni 15 kutumika mipango ya maendeleo, vipaumbele miradi ya kimikakati, uwekezaji uchumi shindani. EWURA kubaini kampuni zinazoagiza mafuta, bilioni 43 kuunganisha taasisi 661 Tanzania kidijiti. Takufahamu zaidi undani wa taarifa hii, kamata gazeti ya Habari Leo, imeandikwa katika ukurasa wa 7. Profesa J aeleza ukubwa gharama kutibu figo. Spika ataka haki walimu kuadhibiwa wimbo wa Zuchu. Takufahamu zaidi kuhusiana na hii habari, kamata gazeti Habari Leo uweze kufahamu zaidi undani wa taarifa hizi. Moja kwa moja na kamata gazeti Majira mkononi mwangu limeandika Profesa Kitila afunguka utendaji wa Samia, asema ni kiongozi makini aliyeonyesha uzalendo mkubwa kwa nchi yake. Aanika mambo 7 ya kuinua uchumi wa Watanzania vijijini. Serikali yajiwekea mikakati kuboresha uoto wa asili mwaka 2023. Ziara ya Rais Samia Misri yazaa matunda. Serikali kuendelea kujenga miundombinu chuo cha Mkwawa. Biteko, miradi yote nishati inayopatiwa fedha na serikali kukamilika. Makumi waripotiwa kuuawa katika kambi ya wakimbizi ya Gaza. Takufahamu zaidi kuhusiana na undani wa taarifa hii, kama gazeti Majira, nenda katika kurasa ya 19. Habari hiyo imeandikwa hapo. Pula ya chimba visima 96 utafutaji mafuta. Serikali kukusanya kutumia trilioni 47.424 mwaka 2024 2025. Habari imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Majira asubuhi. Moja kwa moja na kamata gazeti Uhuru mkononi mwangu asubuhi ya leo limeandika trilioni 47.4 kukusanywa ni makadirio ya makusanyo katika mwaka wa fedha 2024 2025. Mapato ya ndani yakadiriwa kuwa shilingi trilioni 34.4 sawa na asilimia 72.6. Waziri wa fedha Dr. Mwigulu awasilisha bungeni jana mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya serikali mwaka 2024 2025. Bunge laingilia kati suala la walimu waliosimamishwa. Kesi ya mke wa bilionea Erasto Msuya ya kwama. Habari imeandikwa katika kurasa ya 19 ya gazeti hili la Uhuru asubuhi ya leo. Serikali yavalia njuga kilio kuhusu bando. Mkurugenzi Igunga atiwa mbaloni. Mafanikio 10 yaainishwa yaliyopatikana katika utekelezaji wa mpango wa maendeleo mwaka 2022 2023. EWURA yaje na mabadiliko katika uagizaji mafuta. Mabadiliko gani haya? Kamata gazeti Uhuru, nenda katika ukurasa wa 8, habari hiyo imeandikwa hapo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu asubuhi ya leo, gazeti la Wamachinga limeandika falsafa ya Rais Samia ya mkuna Profesa Mkumbo. Livimbe awataka wafanyabiashara kujitokeza na kueleza kero zao. Shilingi bilioni 2.7 zatumika kushusha mtambo wa kufundishia kwa vitendo. DM ataja 4R zake zachangia maendeleo ya taifa. Mageuzi ya kiuchumi yatalinufaisha taifa. Asifu weledi, uadilifu na uzalendo wa hali ya juu wa Rais Samia. Spika Tulia aiomba serikali walimu waliovuliwa vyeo warudishwe. Pula yajivunia miaka 3 ya mafanikio. Takufahamu zaidi kamata gazeti wa Machinga, habari hiyo imeandikwa katika ukurasa wa kwanza tu. Na kamata gazeti Jamvi la Habari mkononi mwangu limeandika utajiri na maisha ya Watanzania yako katika Vision 2030. Asema Wizara ya Madini itahakikisha kila Mtanzania wa kawaida ananufaika na sekta ya madini. Utafiti mkubwa wa kina wa jiosayansi kufanyika na kutakuwa na kanzidata ya kutosha kuhusu miamba yote yenye madini, maji pamoja na aina ya udongo. Takufahamu zaidi undani wa taarifa hii, kamata gazeti Jamvi la Habari, imeandikwa katika kurasa. Ufisadi wa mtokea puani Dedi Igunga Awekwa chini ya ulinzi asubiri kusafirishwa kwenda Kigoma kujibu mashtaka. Samia apongezwa kwa kazi kubwa kudhibiti mianya ya wizi. Takufahamu zaidi kuhusiana na undani wa taarifa hii, kamata gazeti Jamvi la Habari, nenda katika kurasa ya 7. EWURA, serikali imeendelea kuwekeza katika sekta ya maji ili kuimarisha upatikanaji. Serikali yapeleka vifaa tiba vya milioni 900 Ifakara. Takufahamu zaidi kuhusiana na hii habari, kamata gazeti Jamvi la Habari, nenda katika ukurasa wa 5, imeandikwa hapo. Na kamata gazeti la mwisho mkononi mwangu asubuhi ya leo ambalo ni gazeti Mwanaspoti limeandika manoti yapotea nyumbani, Barbara sasa imetosha, imefichuka, Gamondi ataja siri ya mkono, tajiri aweka hela ndefu, Bruno Fernandes anasakwa huko Saudia. Takufahamu zaidi undani wa taarifa hizi, kamata gazeti Mwanaspoti asubuhi ya leo. Arteta ambiwa malipo hapa hapa. Kufikia hapo mimi sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa asubuhi ya leo kutokea nchini Tanzania. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Habari Plus, hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo zinakuwa zimejili. Mpaka wakati mwingine, mimi ni George